Unazo zote? Unalielewa vizuri. Kwa hiyo basi hebu ifanyie kazi hiyo. Ukiona linakuletea lawama kuamua, uniletee mimi niamue. Haya, kwa hiyo tu wala msirejeshe mzozo tena, msirejeshe ugomvi. Tutaamua haya mambo kwa kuyajadili, kwa kuonyesha nyaraka. Yes, Mheshimiwa Diwani, tumeelewana? Watangazie na wananchi wako wasinyoshe mkono kupiga mtu. Ukipiga mtu unavunja sheria. Ehe, tumpe wa pili manake muda umekimbia mbio. Mpeni mwingine, mpeni huyo haraka haraka.
Hapo hapo. Sawa. Mimi naitwa Lengai Salash.
Ehe.
Mheshimiwa Waziri Mkuu, kijiji changu, mimi ni mwenyekiti wa kijiji.
Ehe.
Kijiji changu tuna shamba linaloitwa namba 24 ambalo limekuwa na mgogoro tangu 2009, lakini imefikia mwisho tukarudishiwa heka 1774, lakini mpaka sasa hivi wananchi bado wanasumbuliwa.
Ehe.
Lingine tuna shamba la Comac, mgogoro huo imeisha yote.
Tumalize moja. Tumalize moja. Nani aliwarudishia na nani anawasumbua?
Tunasumbuliwa na wamiliki wa yale mashamba, na hiyo shamba la Comac tumerudishiwa na halmashauri ya wilaya.
Nani aliwarudishia?
Kwa hiyo vyombo vyote vimepima na tunazo nyaraka zote ziko sahihi, mheshimiwa.
Kamishna wa ardhi yuko wapi? Kamishna wa ardhi yuko wapi? Yuko wapi? Sogea kwenye maiki.
Kamishna.
Haya, wakati anatafuta sema wa pili, mgogoro gani?
Mgogoro huo tumerudishiwa heka 784 katika shamba la Comac na hakuna mgogoro, lakini kwa sasa hivi imeuza hilo shamba. Kwa sasa hivi tunashitakiwa kama serikali, wakati tayari hilo shamba limesharudi kijijini. Kwa hiyo tunasumbuliwa na polisi kila siku. Ni ajabu sana mheshimiwa.
Nani kalichukua?
Amechukua Mwarabu,
Amelichukuaje?
amelinunua,
Amelinunua wapi?
hatujui, anasema ameuziwa na benki, angali shamba tayari tumemaliza na mmiliki familia ya Comac, na nyaraka zote tunazo mheshimiwa.
Kamishna wa ardhi yuko wapi? Mheshimiwa mkuu wa wilaya, unalifahamu hili jambo? Hebu mpe maiki. Kweli ukoje?
Mheshimiwa Waziri Mkuu,
Huyu ni nani huyu?
huyu ni afisa ardhi wa halmashauri mkuu ndio.
Afisa ardhi, unalifahamu hili jambo? Hebu mpe maiki atuambie. Hebu tuambie.
Mheshimiwa Waziri Mkuu, swala la shamba namba 24
Ehe.
lina hati miliki na walipatiwa ekari anazozisema mlalamikaji, lakini baadaye mmiliki wa shamba alikubaliana na kijiji, kijiji kikachukua ekari 700 kati ya hizo ekari 2700. Wameenda mbele, baadaye hilo shamba liko lina mkopo benki, yule mtu akashindwa kulipa mkopo, kwa hiyo benki wakaliuza lile shamba, lakini wakati wanauza lile shamba hawakutoa zile ekari 700 ambazo kijiji walipewa na mwenye shamba. Kwa hiyo Mheshimiwa Waziri, mgogoro uko hapo kwamba shamba limeuzwa na benki, lakini zile ekari 700 ambazo kijiji walipewa hazikutolewa.
Yes. Benki gani wameuza?
Bado hawajatoa taarifa vizuri ni benki gani wameuza mheshimiwa.
Nani aliyeuza?
Benki waliuza lile shamba, lilikuwa na mkopo benki, kwa hiyo benki alishindwa kulipa mkopo muhusika, benki wakawa wameuza shamba.
Ehe.
Mheshimiwa Waziri Mkuu, ni kwamba huyu Comac
Jamani, rudini ndani, rudini ndani, tutaita moja moja. Mnanyeshewa wakati sasa hivi tunaongea. Rudini ndani, tutaita mtu mmoja aongee.
huyu
Rudini ndani mle.
Wananchi, wananchi, rudini ndani.
Masai haogopi mvua? Haya basi, waiteni hata akina mama wasogee hapa. Wale akina mama basi wasogezeni hapa, wajifiche chini hapa wasinyeshewe mvua hapo, waruhusuni wasogee hapa. Wanaume wasogee kule. Haya, wanaume wasogee kwenye turubai lile lingine ili tusikilize hii hoja moja kwanza. Ehe.
Mheshimiwa Waziri Mkuu, huyu Comac ni kwamba alikuwa na shamba katika kijiji cha Lobosoit A lenye hati ya ukubwa wa ekari 2000.
Ehe. Ehe.
Sasa kijiji wakalalamika kwamba shamba hilo yaelekea ni kubwa mno, maana tatizo wakati wanamilikishana huko nyuma walikuwa wanafanya kama makadirio tu. Sasa wakapima, malalamiko yalipotokea, ofisi ya mkuu wa wilaya ikaagiza kupimwe, ikaenda ikapimwa. Kulikopimwa ikaonekana kuna ziada ya ekari 700. Kwa hiyo Comac akatakiwa arudishe zile ekari 700 kwa kijiji. Akakubaliana kwamba amezirudisha zile ekari 700 kwa kijiji, akabaki na zile ekari 2000 ambazo ana hati ya kamishna. Comac baada ya kuwa amerudisha, alikuwa kumbe amekopa benki. Amekopa benki. Alipokuwa amekopa benki, dhamana amewekea ekari 2700, ni 2787 zile ekari ndio amewekewa dhamana. Kwa hiyo akatokomea, akashindwa kulipa. Benki ilipokuja kuuza ikauza eneo lote ambalo ni ekari 2787. Imeuza kwa mmiliki mpya anaitwa Saleh, ndio aliyenunua.
Sasa mkuu wa wilaya, mtafute mmiliki mpya, mwelekeze zile eka 700 za kijiji zirudi kwa wanakijiji.
Kwa hiyo ndio sawa,
Kama yeye ametoa fedha inayolipia na hiyo, arudishiwe na yule aliyeuza kitapeli na eneo lisilo lake.
asante. Na tulikuwa tumeshapokea barua, tumemwita, tulikuwa tumeahirisha tu kwa sababu ya ziara hii, na nilihitaji niwaite wote watatu na nitatekeleza hilo.
Kwa hiyo hizo za wananchi mwambie asilete ugomvi na wananchi.
Sawa mkuu,
Yeye wao kama watadaiana chenchi wadaiane na yule aliyeuza na eneo la jirani.
sawa,
Kwa sababu yeye hati yake anajua, hawezi akaenda akauza na la kijiji.
ndio, ndio.
Na hivi tunavyomaliza, nikishaondoka kabla hawajaja kesho, nendeni mkaweke mipaka, wananchi waruhusiwe lile eneo lao kuendelea kulitumia. Hatuwezi tukawa tunapoteza muda, tunapotezewa na watu ambao wao wameuziana kitapeli. Kwa hiyo kama kuna ziada, yeye ataidai kwa yule aliyemuuzia na eneo la jirani. Mwenyekiti, hiyo si imeisha? Ile iko wapi? Ile iko wapi?
Liko shamba namba 24 eka 1784 ambayo ilirudishwa tayari kama hii hii
Hii mheshimiwa mkuu wa wilaya ikoje?
na inajulikana.
Hili pia mkuu tumelipokea kama tulivyopokea ili, japokuwa ilikuwa jipya zaidi, na nikatuma kamati na ikaleta taarifa.
Likoje?
Shamba hili namba 24 lilikuwa likijulikana kwamba ni shamba la Brown, likimilikiwa na mtu akiitwa Brown, lakini shamba hili kumbe si la Brown peke yake, linaonekana ni shamba ambalo lilikuwa likimilikiwa na ubia na kampuni inayoitwa Masai Step.
Ehe.
Sasa wakati analisimamia Brown ambaye pia ana wenzake wananchi wa Lobosoit A walimuomba awapatie, awagawie kwa sababu lote ana hati ya kamishna na ni mali yake. Kwa hiyo walimuomba awagawie ekari 1784. Akakubali kwamba Baada ya kuwa wamepima, wamelihakiki, basi hizi ekari 1784 anawarudishia wanakijiji. Kabla hajatekeleza hivyo na hajafanya mabadiliko ya hati, wakahitilafiana na Brown ambaye ndiye alikuwa wakati huo msimamizi na sasa hivi ni marehemu. Walipohitilafiana akaahirisha kwamba siwarudishi. Ili atekeleze kurudisha, baada ya makubaliano yale, halmashauri kwa maana ya ardhi walikuwa wamemuomba kwamba sasa kama unawarudishia ekari 1784 inabidi tufanye mchakato wa kubadilisha ukubwa wa shamba. Alikuwa amekubali. Kwa hiyo kabla mchakato haujafanyika akageuka kwamba hawa wamesema hii ni hatua ya kwanza tu. Sasa hiyo ni hearsay. Wamesema hiyo ni hatua ya kwanza, nikisharudisha wanaendelea. Kwa kuwa nimesikia hayo, hili sitekelezi, linabaki shamba langu. Kwa ngoja nimalize. Kwa hiyo kwa kuwa hakumaliza, shamba limebaki na hati ile ile. Yeye alifariki, wamiliki na viongozi wa lile shamba saizi ni watu wengine. Hawa wamekuwa hawakubaliani na hilo kwamba sisi shamba lote bado tunalimiliki na tunalitunza sisi wenyewe. Kwa hiyo ni jambo afisa ardhi, ukubwa wote ni hekta 3,000.
Lina ukubwa gani? Lina ukubwa gani?
Ni shamba kubwa. Kwa hiyo ni jambo ambalo linahitaji tufanye makubaliano, sio matumizi ya nguvu. Na ofisi yangu imeshapanga kwamba tuwaite, tulikuwa tumepisha tu shughuli za uchaguzi kwa sababu ndivyo mgogoro ulivyokuja kwangu, kwa sababu ni wa zamani sana, ili tufanye makubaliano kwamba yale yaliyokuwa yamezungumzwa na mwenzako aliyekuwa kiongozi kwa nia njema ni vizuri yatekelezwe, lakini hatujawa kwenye nafasi ya kuweza kutumia nguvu kwa sababu za kisheria.
Simanjiro oye! Simanjiro oye! Ya, si mnaona tunahitaji kwenda kwa haki eh? Na mimi nawafahamu Wamasai ni watu wa haki. Mimi nilishawahi kuambiwa Masai hata ukimtuma akaseme uongo mahakamani, akishamaliza kusema anakuuliza mbele ya hakimu, si nimesema ile ile ulioniambia niseme? Masai ni watu walionyoka, si ndio hivyo? Ile ya kwanza nimeinyosha kwa sababu 700 ni haki yenu. Yule aliyeuza kauza kimakosa. Ndio maana nimesema kesho ile ile mipaka ile iwekwe. Yule aliyeuza mpaka ikapitiliza na haki ya kijiji, wao ndo wadaiane. Jamani, si tumeelewana hapo? Sasa hili lingine tunaambiwa mlishapewa, lakini kabla hamjaweka nyaraka, kabla ya kuweka nyaraka yule mtu akarudi nyuma. Sasa mimi nakubaliana na maoni ya mkuu wa wilaya. Mheshimiwa mbunge, una jambo?
Mheshimiwa Waziri Mkuu, ninatamani serikali yangu isidanganywe. Mheshimiwa DC ameelezea vizuri sana, lakini niweke kwenye context hii. Hili shamba lilipatikana kutoka kijiji kinaitwa Lobosoiti A. Aliyeomba ni mzee wa Simanjiro ambaye bahati mbaya Mungu amemrehemu, ameenda huko alikoenda, amefariki. Alipewa hili eneo kufugia na kulima. Baada ya kupewa kufugia na kulima, akafanya namna alivyofanya na serikali, baadhi ya watu ambao si waaminifu ndani ya serikali wakabadilisha ile hati, na baada ya kubadilisha ile hati wakageuza matumizi kinyume na sheria, ikawa ni sehemu ya kufuga wanyamapori. Wakamuuzia mzungu mmoja yuko Arusha, anajulikana. Kwa hiyo hili eneo limehodhiwa na baadhi ya watu kwa ujanja ujanja, na wakati ule tulikubaliana basi sawa, haya mliouziana warudisheni wananchi heka 1700 ya kwao kwanza, ambayo haina ugomvi, tuache hili la ujanja ujanja. Wakasema sawa. Kuanzia wakati huo, Mheshimiwa Waziri Mkuu, shamba hili alirudi kwa wananchi, shamba lili aliendi mahali watu wenye uwezo wameamua kulikanyagia chini, wananchi wataabike. Ndicho anachosema mwenyekiti. Sio kama nimekosea. Asante sana mheshimiwa.
Haya, nakubaliana na Mheshimiwa mkuu wa wilaya kwamba tutume watu wakague hizo nyaraka.
Alafu baada ya hapo ndo tuende kwenye hatua. Mheshimiwa Mbunge, nakushukuru umetuongezea nyama. Tutatuma watu wa kutoka makao makuu. Wataongea na Mheshimiwa Mbunge, wataongea na Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, wataongea na mwenyekiti, wataongea na wazee wengine, watapitia nyaraka, watapitia kabla ya hapo ilikuwa nini. Ili tukishaipata yote ile. Mimi nataka sasa hivi kusiwe na mfupa mgumu. Nataka kila kitu kifike mwisho. Hatuwezi tukawa tunalimbikiza limbikiza hivi vitu. Sawa ndugu zangu? Kwa hiyo hii Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, hebu itafutie taarifa zake zote. Tutatuma watu kutoka kwa Tume ya Ardhi ya Kitaifa waje walifanyie kazi. Hili lingine ninapomaliza kesho na kesho kutwa, mkazitenge zile 700 za wananchi ziwe kando, na wananchi wasisumbuliwe, walindwe kwenye hizo 700 zao. Ya. Haya, mpe mama moja hapa, alafu utampa baba moja pale. Mama moja, baba moja, mama moja, baba moja. Si ni sawa ndugu zangu? Haya, mpe mama moja then baba moja kule.